Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Jimbo la California lenye idadi kubwa ya watu Marekani lapiga marufuku watu kutoka majumbani mwao bila sababu muhimu kutokana na mlipuko wa corona. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yapiga marufuku wageni kuingia nchini humo baada ya maambukizi kuripotiwa mjini Kinshasa na katika nchi jirani ya Rwanda. Hii ni Duniani Leo, matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika kutoka Washington DC. Imebidi tutafute mazingira tofauti kutokana na mlipuko wa corona, ambapo maafisa wa afya wanasema hatustahili kukaa katika mazingira yaliyo katika watu wengi, na kwa sababu hiyo tumeondoka kwenye studio, tafute mazingira tofauti, tuendelee na kazi ya kukujuza wewe mtazamaji. Karibu, mimi naitwa Kenneth Bwire. Jimbo la California hapa Marekani limetoa ilani ya watu kutotoka majumbani mwao katika juhudi za kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya corona katika jimbo hilo lenye idadi kubwa ya watu hapa nchini.
There's a recognition of our interdependence that requires of this moment that we direct a statewide order.
Gavana Gavin Newsom amewaambia wakazi wa California kwamba wanaweza tu kutoka majumbani mwao kama wana sababu muhimu. Inakadiriwa kwamba zaidi ya nusu ya watu milioni 44 katika jimbo la California huenda wakaambukizwa virusi vya corona katika muda wa miezi miwili ijayo. Virusi vya corona vimeua watu 205 hapa Marekani, huku 14,000 wakiambukizwa kufikia sasa. Watu 250,000 wameambukizwa corona na zaidi ya 10,000 kufa kote duniani. California ni mojawapo ya majimbo ya Marekani iliyotoa ilani ya watu kutotoka majumbani kwao. Mapema wiki hii, jimbo la Nevada liliamurisha maduka yasiyo na bidhaa muhimu kwa mahitaji ya kila siku kufunga kwa muda wa siku 30. Wakazi wa California wataruhusiwa tu kutoka nje ya nyumba zao iwapo wanaenda kununua chakula, dawa, kufanya mazoezi peke yao au na mbwa wao bila kukaribiana na mtu mwingine. Maduka yasiyouza bidhaa za muhimu kwa mahitaji ya kila siku yatafungwa. Mtaalam wa magonjwa nchini Marekani, Dr. Anthony Fauci, amesema kwamba Marekani bado ipo katika kiwango ambacho virusi vya corona vinaweza kuambukiza watu wengi.
Well, we are certainly still in de-escalation phase of this outbreak, Mark.
Fauci alisema hayo katika mahojiano na mkurugenzi wa kampuni ya Facebook Mark Zuckerberg na kusitisha kwamba virusi hivyo vinaweza kudhibitiwa, lakini inategemea na mbinu zitakazochukuliwa kuzuia kusambaa kwake.
As you know, globally, different countries are at different phases of the outbreak.
Idadi ya vifo kutokana na virusi vya corona nchini Marekani imefikia watu 178, watu 11,000 wakiwa wameambukizwa kufikia sasa. Jeshi la Marekani limetangaza mipango ya kutuma wanajeshi wake katika hospitali mbili ambazo ni Seattle na New York City kuwasaidia wagonjwa. Jimbo la Washington State lina idadi kubwa ya maambukizi ikiwa limerekodi vifo 74. Mapema wiki hii Rais Donald Trump alisema kwamba atatuma meli ya kijeshi iliyo kama hospitali katika pwani ya magharibi na New York City ambazo zinaendelea kurekodi kiwango kikubwa cha maambukizi, watu 14,000 wakiwa wameambukizwa katika sehemu hizo.
Fastest ever gone from a sequence of the virus to a trial, it still would not be any applicable to the epidemic unless we wait about a year to a year and a half. Now, that means
Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imepiga marufuku wageni kuingia nchini humo, hasa wale wasiokuwa na vibali maalum vya kuingia DRC. Gavana wa Kivu Kaskazini amesema hatua hiyo imechukuliwa baada ya maambukizi ya corona kuripotiwa katika nchi jirani ya Rwanda na katika mji mkuu wa Kinshasa. Austere Malivika anaripoti kutoka Goma.
Akizungumza na wanahabari baada ya kikao cha mawaziri mjini Goma, gavana mkoa wa Kivu ya Kaskazini Nzanzu Kasivita asema serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haitakubali wananchi wa Kongo wasiokuwa na vitambulisho halali kuingia katika nchi ya Rwanda.
Unajua, kama mtu kona hiyo marazi, lazima tujue alikuwa na contact na nani na alifika wapi. Iko vigumu sasa hivi kwa wale ambao watu wana hiyo majeto, tujue tutamupata wapi kama wakasema ni yeye ndiye alikuwa mgonjwa. Na ndio maana tulitia mkazo kwa watu ambao wana passport, na hiyo tunaita malaissez passer, parce que iko facile kutracer kwenye walipita na wapi walikaa na nani walisalimia.
Hatua hiyo imechukuliwa kufuatia uwepo wa virusi vya corona mjini Kigali, ikiwa karibu na mji wa Goma, Kivu Kaskazini, ambako serikali imeomba wananchi kushika kanuni za usafi kama vile wakati wa ugonjwa kali wa Ebola, akisisitiza Kasivita.
Tuliona watu waliweza kudanganya watu kwa maradhi ya virusi Ebola juu walikuwa wanapenda wachaguliwe. Hatutaki mamesaje sawa zile ziweze kutufikia leo. Sisi tumepoteza watu wengi na Ebola, tumepoteza watu na vita. Hatuna tena hiyo tumaini ya kusema tupoteze watu wengine.
Ifahamike kwamba mikutano, harusi, kanisa, sala za pamoja na vilabu na shule zote zimesimamishwa kwa muda wa mwezi mmoja kwenye ardhi yote ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuzuia safari zote za ndege kutoka mataifa inayokuwa na corona, huku Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiwa na visa 18 vilivyothibitishwa katika mji wa Kinshasa.
Ikiweza kufanyika ni kutafuta kama wanapaswa pata vaccination ya mbio mbio kusaidia dunia nzima, kwa sababu ni malali iko dunia nzima.
Hoser Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Kiongozi mkuu wa kidini wa Iran Ayatollah Khamenei pamoja na Rais Hassan Rouhani wameahidi hii leo kwamba taifa hilo litashinda mmojawapo ya janga kubwa kabisa la afya duniani linalosababishwa na virusi vya corona mara tu baada ya kukabiliana na vikwazo vya kiuchumi vya Marekani. Katika ujumbe wao kuadhimisha mwaka mpya wa Kishirazi Nowruz, viongozi hao wawili walikiri kwamba mwaka uliopita ulikuwa mgumu sana kwa nchi yao. Khamenei alitoa heshima zake kwa madaktari na watumishi wa afya waliotoa mhanga maisha yao katika kukabiliana na janga la corona ambalo limewaathiri watu 18,407 nchini Iran hadi hivi sasa na kuwaua watu 1284. Viongozi hao walieleza kwamba miezi 12 ijayo itashuhudia ushindi mkubwa baada ya misukosuko mibaya ya mwaka uliopita ambao kulikuwepo na uhasama wazi kati ya Tehran na mhasimu wake mkubwa Washington. Kiongozi huyo wa kidini amesisitiza kwamba uchumi ulianza kufufuka licha ya kuwekewa vikwazo vipya na Marekani tangu mwaka 2018 pale Rais Donald Trump alipoondoa Marekani kutoka mkataba wa kimataifa juu ya silaha za nyuklia za Iran. Wapalestina katika ukanda wa Gaza huenda wakawa watu watakaosalimika katika janga la corona kutokana na kwamba eneo lao limefungwa kwa miaka kadhaa na Israel. Lakini wataalamu wanaonya kwamba vikwazo hivyo vinavyowaumiza sana wakazi wa Gaza na umaskini uliokithiri na mkusanyiko mkubwa wa watu ni mahala hatari kabisa ya kuweza kuzuka maafa makubwa pindi virusi vikiingia. Kwa upande mwingine, wengi kati yao wana wasiwasi na uoga mkubwa kwamba hali itakuwaje janga hilo likiwasili katika kanda hiyo na hawana pa kukimbilia. Israel imewekea kanda hiyo vikwazo tangu mwaka 2007 pale kundi la Hamas kuchukua utawala wa Gaza. Waziri mpya wa ulinzi wa Afghanistan Asadullah Khalid amewataka wapiganaji wa kundi la Taliban kusitisha mapigano kama njia ya kukabiliana na janga jipya la corona, wakati huo huo akionya kwamba vikosi vya usalama vitajibu vikali kutokana na kuendelea kwa mashambulizi ya wapiganaji hao. Akilihutubia taifa hii leo, Khalid amesema lengo lao kubwa ni kuzuia janga hilo kuingia na kuenea nchini humo, na usitishaji mapigano utaweza kurahisisha huduma za afya kuwatibu watu katika kila pembe nchi hiyo, hadi mvutano wa kisiasa kati viongozi wawili wanaopigania kiti cha rais. Na Waislamu katika pembe mbalimbali za dunia wamegawika hii leo kuhusiana na sala ya Ijumaa kutokana na janga la corona, ambapo kuna baadhi wameshauri watu kutokwenda msikitini kuswali kama huko Algeria, huku wa Indonesia wakiwa wamegawika juu ya swala hilo, na Waislamu katika nchi nyingi za kusini mwa Asia na Afrika kuhudhuria kwa wingi sala ya Ijumaa. Waislamu wengi hivi sasa wanasali nyumbani baada ya serikali nyingi kupiga marufuku watu kuhudhuria maeneo ya kuabudu na kukusanyika kwa pamoja kwa wingi.
Italy imeripoti vifo vya watu 427 kutokana na virusi vya corona kufikia Alhamisi na kufikisha idadi ya watu 3405 waliokufa kutokana na virusi hivyo. Idadi hiyo ya vifo ni zaidi ya idadi iliyorekodiwa China na inaifanya Italy kuwa na idadi ya juu zaidi ya vifo kutokana na corona kote duniani. Italy imerekodi idadi ya juu ya vifo kutokana na corona siku ambayo mji wa Wuhan, China umeripoti kutorekodi kisa chochote cha maambukizi.
Watu 3249 wameambukizwa korona nchini China, ikiwa ni 156 chini ya idadi iliyorekodiwa na Italy inayoendelea kurekodi maambukizi mapya. Hadi tukiandaa ripoti hii, Italy ilikuwa imerekodi visa vya maambukizi 41,035. Sekta ya afya ya Italy inaripotiwa kuzidiwa na mlipuko wa korona, huku maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu wakikosoa utawala wa nchi hiyo kwa kukosa kuchukua hatua madhubuti kama kufunga shughuli zote nchini humo na watu kukaa nyumbani. Baadhi ya watu wanahisi dalili ndogo za maambukizi kama kiwango cha juu cha joto mwilini na kukohoa. Wengine, hasa wazee na watu walio na matatizo mengine ya afya, maambukizi ya korona yamesababisha maradhi zaidi ikiwemo pneumonia. Idadi kubwa ya watu wanapona korona. Kulingana na shirika la afya duniani WHO, watu wenye dalili ndogo za maambukizi hupona baada ya muda wa wiki 2, huku wale wenye matatizo makubwa ya afya wakipona baada ya muda wa hadi wiki 6. China huenda inashuhudiwa kilele cha janga la virusi vya korona COVID-19, lakini kuhusika kwake katika maendeleo ya uchumi ya nchi nyingine kuna maana ya miradi mikubwa ya kiviwanda katika nchi za Afrika bado zimekwama. Kusambaa kwa virusi kumevuruga kwa kiasi kikubwa ugavi wa mali ghafi na nguvu kazi nchini Uganda na kuchelewesha ukamilishaji wa kazi na miundombinu muhimu. Hadija Riami na taarifa zaidi.
Umbali wa maelfu ya maili kutoka kwenye kiini cha COVID-19 huko Wuhan mpaka Kampala, mji mkuu wa Uganda, unaendelea na maisha kama kawaida. Watu wanaotumia usafiri wa umma, wauzaji wa rejareja wanapishana katika mitaa wakiwa na wasiwasi mdogo, huku virusi ambavyo vinavuruga shughuli katika nchi nzima kwenye mataifa mengine. Hadi hivi sasa, kwa mujibu wa serikali ya Uganda mjini Kampala, hakuna ripoti za kesi za COVID-19. Athari kubwa kwa mlipuko ni dhahiri zitajionyesha katika uchumi ambao kwa kiasi kikubwa unaitegemea China kwa bidhaa mbalimbali na huduma. China imekuwa na jukumu kubwa katika maendeleo ya miundombinu barani Afrika katika muda wa miaka michache iliyopita. Gimei Moses, mhandisi katika kampuni ya Kichina ya State Construction and Engineering nchini Uganda, anasema kwa sababu ya ujuzi wa kipekee wa China katika miradi mikubwa ya ujenzi ambayo wamepewa na serikali. Moses anasema
China has been so, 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 so much into roads in Uganda.
China imekuwa na shughuli nyingi katika ujenzi wa barabara nchini Uganda.
One, they are doing funding. I think most road projects are being funded by the Exim Bank, by Chinese.
Moja, wanatoa ufadhili. Nadhani katika miradi mingi ya barabara inafadhiliwa na benki ya Exim ambayo ni ya Kichina.
So basically, they're so much involved in our infrastructure of Uganda.
Kimsingi wanahusika sana katika miundombinu yetu ya Uganda.
And if according to my own observation, around 60 or so percent of all the roads in Uganda are being done by Chinese.
Kwa mujibu wa mtizamo wangu, kiasi cha 60% au zaidi ya barabara zote nchini Uganda zinatengenezwa na Wachina, na hivyo kuwafanya kuwa maarufu katika miundombinu yetu nchini Uganda.
So making them so influential.
miradi mbalimbali iliyofadhiliwa na Wachina kama hivi sasa iko katika sehemu tofauti za Uganda. Mlipuko wa COVID-19 ingawaje moja kwa moja umevuruga mfumo wa ugavi wa China na kushusha mahitaji kwa bidhaa ambazo zinatoka China pamoja na huduma, na marufuku ya kusafiri iliyowekwa katika miji mingi nchini China hivi sasa inaathiri miradi kama hii. Moses anafafanua zaidi.
Machinery, most tools, everything comes from China.
Kila mashine, nyenzo nyingi, kila kitu kinatokea China.
So when this came around, they don't travel.
Kwa hiyo hii COVID-19 ilipokuja hakuna kusafiri tena na hakuna kinachoingia.
So things are not coming in. You find you may need an equipment, but it will not come in, probably until further notice.
Unajikuta huenda ukahitaji kifaa fulani, lakini hakitakuja mpaka hapo baadaye.
We don't know when.
Hatufahamu lini, tunasubiri tukiwa na matumaini, lakini ukweli ni kwamba imeathiri sana kazi zetu.
We are all just there optimistic, waiting.
Tulipotembelea eneo la ujenzi wa barabara, wafanyakazi walionekana kuwa na mawasiliano madogo na wafanyakazi wa Kichina huko. Moses anadai kuwa wengi wanachukua tahadhari kwa sababu baadhi ya Wachina walikwenda nyumbani kwa ajili ya mwaka mpya wa Kichina na hivi karibuni wamerejea nchini Uganda. Moses anaelezea kuhusu hofu walionayo watu huko nchini.
People are scared of getting close to the Chinese. If I hear, I have no clear information yet, confirmed reports, but I hear some projects have even closed because the blacks are saying, no, we can't work with the Chinese.
Watu wana hofu ya kuwa karibu na Wachina. Nasikia tu, sina habari za uhakika bado kuthibitisha haya. Lakini nasikia kwamba baadhi ya miradi imefungwa kwa sababu Waafrika wanasema hatuwezi kufanya kazi nazo kwa sababu ya virusi vya corona.
They are infected. We can't work with them, coronavirus.
Kwa hiyo hii inaathiri sio tu kampuni yangu, lakini makampuni mengine ya Kichina.
So it's affecting not only my company.
Wizara ya Afya ya Uganda Machi 14 ilitangaza masharti ya usafiri kwa raia kadhaa wa kigeni ikiwemo Waganda wanaoishi nje ya nchi wenye azma ya kuja nyumbani. Waziri wa Afya Jane Ruth Aceng anasema wizara yake inafuatilia kwa karibu maendeleo katika nchi nyingine, huku mataifa mengine ya Afrika yakithibitisha kesi za COVID-19 na hatari kwa uchumi wa Uganda Bado ni kubwa.
Spain should consider postponing non-essential travel to Uganda.
Khadija Riami, VOA, Washington.
Unaendelea kutazama Duniani Leo, matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Karibu katika sehemu ya pili. Mimi naitwa Kenneth Bwire.
For rape and murder.
India imewanyonga wanaume wanne waliokutwa na hatia ya kunajisi mwanamke kijana ndani ya basi mjini New Delhi mwaka 2012 katika kesi ambayo ilishitua ulimwengu na kuaibisha nchi kutokana na rekodi yake mbaya ya manyanyaso dhidi ya wanawake.
The victim was dubbed Nirbhaya, the fearless one. Left on the roadside to die, she clung on, determined to tell her ordeal, fight for her life, and catch the perpetrators. She died 2 weeks later, but her case ignited a firestorm of protests.
Wanaume hao wamenyongwa Ijumaa jioni saa za India katika gereza la Tihar nje kidogo ya mji mkuu wa New Delhi.
Her mother, Asha Devi, spoke to reporters outside the prison.
Mamia wanajeshi walishika doria nje ya gereza hilo kudhibiti idadi kubwa ya watu waliojitokeza kushangilia kunyongwa kwa wanaume hao.
This is the first time that a girl in this country who was raped has received justice. Today is March 20th, and it is dedicated to all our daughters and women, because today Nirbhaya got justice, and all the daughters of the country got justice.
Baadhi ya watu walibeba mabango yaliyokuwa na maandishi ya kutetea haki za wanawake na kutaka wahalifu kunyongwa.
I thank everyone for this.
Tukio hilo la kunajisi mwanamke lililofanyika Desemba 16 mwaka 2012 lilisababisha maandamano makubwa kote India na kushutumiwa kote duniani.
Was found dead in his cell, having apparently taken his own life. The crime has shamed the country for its appalling record for crimes against women. But does the sentence bring closure?
Walionyongwa ni Vinay Sharma, Akshay Thakur na Pawan Gupta pamoja na Mukesh Singh.
Outrage over her death led to India passing tough new laws against sexual violence, including the death penalty for rape in some cases.
Walihukumiwa kifo mwaka 2013. Mahakama Kuu iliidhinishwa adhabu ya kifo dhidi ya wanne hao, majaji wakisema kosa walilofanya sio la kawaida na lenye adhabu ya kifo kulingana na sheria za India.
But crime statistics point to a situation that has grown worse. Since 2012, reported rape cases climbed 60% to around 40,000 in 2016, with child rape accounting for about 40% of them.
Msichana aliyenajisiwa mwenye umri wa miaka 23 alikufa baada ya wiki mbili alipokuwa anapokea matibabu Singapore, alipokuwa amepelekwa katika jaribio la kuokoa maisha yake.
Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal says there are still major shortcomings.
Jamii ya Waswahili pamoja na lugha ya Kiswahili ina historia pana, lakini swali kwamba Mswahili ni nani haliondoki katika masikio na vinywa vya watu Afrika. Jamii hiyo inayopatikana pakubwa katika mwambao wa pwani ya Afrika Mashariki imezindua mchakato wa kuweka wazi nafasi yao wakisaidiwa na wasomi mashuhuri. Salma Mohamed ameandaa ripoti ifuatayo kuhusu Waswahili.
Pwani ya Afrika Mashariki inazingatiwa kuwa tofauti kutokana na historia ndefu. Mbali na nyenzo za kuvutia, kuna utambulisho wa lugha iliyo fasaha ya Kiswahili ambayo chimbuko lake ni jamii ya Waswahili waliokuwa wenyeji wa eneo hilo tangu karne ya 15. Kabla ya wakoloni kuingia Afrika Mashariki, Waswahili waliishi kama jamii moja tofauti na ilivyo kwa sasa ambapo wana makabila. Mwandishi maarufu na mwanaharakati wa kisiasa Abdulatif Abdallah anafungua kurasa za historia ya jamii ya Waswahili.
Wakuja hapa, yeye alikuja wakakuta watu wako na wana mambo yao, naona ustaarabu wao, watu wa dhahabu na nguo zao za kisawasawa na mambo yao na vyakula vyao na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo walikuwa kwa watu hapa kabla ya Waarabu kuja, walikuwa kwa watu hapa. Sasa kusema kwamba Mswahili au Waswahili ni mchanganyiko wa Waarabu na wenyeji wa hapa, hiyo mwanzo hiyo tena kutizama itakuwaje watu hawa ambao wana utamaduni huu, lazima kuna watu kutoka nchi za nje ndio waliokuja.
Kwa muktadha wa Afrika, makabila yalikuwa ubunifu wa kikoloni kama juhudi ya kuweka utaratibu na mamlaka. Athari za mkoloni zilikita mizizi nchini Kenya, kinyume na mataifa jirani kama Tanzania walikokuza utaifa na ujamaa. Jamii ya Waswahili nchini Kenya kwa muda mrefu imekuwa ikihisi kunyimwa haki ya utambulisho kama ilivyo kwa makabila mengine.
Kama ni labda kujaribu kutafuta cheti cha kusafiria cha pasipoti ama vibali mbalimbali, utakuta kwamba kuna nafasi ama pengo imeachwa ya kuandika kabila lako. Katika karatasi nyingi hizi hakuna kabila la Waswahili. Na mara nyingi hata ukiandika wewe mwenyewe kwamba kabila langu mimi ni Mswahili, Basi utapata mtu akwambia hakuna kabila kama hilo.
Wako wanaosema bwana hakuna Waswahili bwana, hakuna sisi, hii ya watu wote bwana. Sawa, ya watu wote. Lakini wewe umesikia lafidhi yangu mimi? Wewe mimi nahitaji kuambia wewe kama mimi Mswahili? Eh? Na ukimleta mwingine yeye ataleta atajinadi mimi Mswahili. Lakini ukisikia lafidhi unajua Mswahili gani bwana wewe? Wewe Mswahili kweli Mswahili. Lakini Mswahili wewe wa kupakazia, mimi nimezaliwa Mswahili.
Zimekuwepo juhudi za kurekebisha hali na kuhakikisha kuwa vizazi vya sasa vinathamini lugha ya Kiswahili na kuelewa historia yake. Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika imeshuhudia tamasha maalum na mashindano ya kukuza lugha yaliyoandaliwa na kikundi cha kijamii. Wageni rasmi ni wanahistoria, wasomi kadhaa kutoka jamii ya Waswahili miongoni mwa wengine.
Ni muhimu wajue kwamba kuna identity ya Kiswahili ama ya Waswahili, ndio wakuwe na ile kwamba ile pride kwamba sisi ni Waswahili. Maanake tukikosa kuelimisha watoto wetu na youth kwamba kuna Uswahili na history ya Waswahili mahali wametoka, itapotea.
Eneo la Afrika Mashariki watambua Waswahili kutokana na mapishi, harusi na lugha inayofahamika Afrika nzima. Ni kutokana na makongamano kama haya yanasaidia kupata mizizi na kuwafahamu Waswahili inavyostahili. Salma Mohamed, VOA Mombasa.
Hii ni VOA Mtaani. Jina langu ni Amina Chombo. Wiki moja baada ya mataifa ya Afrika kufunga shule kutokana na maambukizi ya corona, hisia mbalimbali zimekuwa zikitolewa kuhusiana na jambo hilo, wengine wakisema wanafunzi wabaki shule na wengine wanasema ni vizuri wakisalia nyumbani. Je, wanasemaje? Tuwasikie.
Kwa watoto kukua nyumbani ni hatari kubwa. Hata hivi tuko wasiwasi, tuko kazini lakini tuna wasiwasi. Hii masomo ya kukatizwa na wasomee nyumbani haisaidii kabisa. Heri watoto warudi shule, wakae shule ambao wataangaliwa kuliko kukaa nyumbani na wasomee nyumbani. Walimu wawasaidie, manake hii ya kusaidia ya kusoma kwa simu haisaidii chochote kabisa. Manake wanahepa, wanafanya michezo, wanaenda kwa mambo yao ambayo haisaidii.
Kulingana na hiyo sheria ya serikali kwamba masomo yawe kupitia kwa runinga ama redio, mimi naunga mkono hali hiyo. Kwa sababu gani? Huu ugonjwa umekuwa ni ugonjwa ambao unaletea watu shida katika maisha, kwa sababu ni ugonjwa ambao haujisambazi wenyewe, unasambazwa kupitia kwa mwanadamu, mwanadamu kwa mwenzio, sio? Sasa ni ile hali ya kwamba itakuwa ni njia moja ya serikali kuzuia kuenea kwa ugonjwa kama huo.
Kwa nyumbani watoto ni sana na pia si sawa, kwa sababu watakosa masomo watoto wakikaa sana, na inavyosemekana hii tamu ndio yaenda kwisha hivi. Sasa sijui itakuwaje, na kuna watoto ambao wako form 4, kuna watoto ambao wako 8 ma candidate. Sasa hao mwelekeo wake utakuwa uko wapi kama watoto hao?
Corona imetuharibia kazi, imetuharibia uchumi, imeturegeshea watoto wetu nyumbani, lakini hatuwezi kusema mengi, iliyobaki kuangalia mwelekeo, na kwa niaba ya watoto wetu kwenda mashule, it's safe for now, they should stay at home till further notice. Tujue serikali yetu itatusaidia vipi kwa uchumi wetu, kwa kazi yetu na kwa watoto wetu elimu.
Hiyo si mbaya kwa redio, kwa TV, kwa hivyo vipindi, but sasa kuna wengine ni walala hoi, hawana hizo TV, hawana maredio, mpaka mimi mwenyewe sina hata redio. Sasa mtoto wangu atasoma kutokea kwa jirani au kwa nani?
Karibu katika michezo ya duniani leo, ikiwa ni siku nyingine tena ya Ijumaa. Moja kwa moja tunaanza michezo yetu hii leo kwa kuangazia taarifa ya shirikisho la soka nchini Sudan kueleza kwamba timu yake ya taifa itaendelea na maandalizi ya kufuzu kombe la mataifa ya Afrika ya mwakani 2021 katika kambi yake licha ya kusimamishwa kwa shughuli zote za soka kwa sababu ya kusambaa kwa virusi vya korona. Michezo ya kufuzu ya Afrika dhidi ya Ghana baadaye mwezi huu imeahirishwa kwa muda usiojulikana kutokana na wasiwasi wa kuongezeka kwa virusi vya korona. Ghana ilipangwa kuwa mwenyeji wa Sudan mjini Cape Coast Machi 27 na kusafiri kwenda mjini Omdurman, Sudan siku tatu baadaye. Michezo ya kirafiki dhidi ya Togo ilipangwa kuchezwa Machi 21, lakini pia mchezo huo umeahirishwa. Licha ya hayo, kikosi cha Sudan kitaendelea na maandalizi yake katika kambi yake mpaka Machi 31. Kwingineko ni kwamba mshambuliaji wa timu ya Real Madrid Luka Jovic anafanyiwa uchunguzi na serikali ya Serbia kwa shutuma za kupuuzia kujitenga ama kujiweka katika karantini. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 22 alirejea mjini Belgrade kutokea Uhispania wiki iliyopita, na sheria za Serbia zinamtaka ajiweke karantini baada ya kurejea kutoka katika mataifa yaliyoathirika na virusi vya korona. Lakini Jovic alionekana katika mitaa ya Belgrade kupitia picha akiwa katika sherehe ya kuzaliwa ya mpenzi wake. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Ndani wa Serbia amesema hukumu ya kupuuzia amri ya kujitenga inaeleza kuwa ni ya miaka 12 gerezani. Hayo yote ni juhudi za kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya korona ambavyo hivi sasa vimekuwa ni janga la dunia kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO. Wasiwasi bado umetanda kwa mataifa yatakayoshiriki michuano ya Tokyo 2020 kwa sababu ya virusi vya korona, ikiwa bado waandaaji wa michezo hiyo Japan na kamati ya Olimpiki ya kimataifa IOC kueleza kwamba michezo hiyo itaendelea kwa uangalizi mkubwa. Mwenge wa Olimpiki ulikabidhiwa rasmi kwa waandaaji wa michezo ya Tokyo kutoka Ugiriki licha ya kuwepo tishio kubwa la virusi vya korona. Katika hafla mjini Athens, tukio la kukabidhiana mwenge halikuwa kubwa kama ilivyozoeleka, ambapo viongozi wachache walishuhudia, tena wakiwa wamekaa katika umbali wa mita 2 kama inavyoelezwa na wataalam. Virusi vya korona vimesimamisha matukio ya michezo duniani kote, lakini waandaaji wanaeleza kwamba wanapanga kuanza michezo hiyo hapo Julai 24. Yoshiro Mori, mwanakamati wa kamati ya maandalizi ya Tokyo 2020, katika sherehe ya kukabidhiwa mwenge amesema kwamba wanatarajia mwenge huo utatoa mwangaza mwema katika sherehe za ufunguzi. Michezo ya ligi kuu ya Uingereza EFL, ligi kuu ya wanawake na kombe la wanawake pamoja na michezo yote katika mataifa ya Scotland, Wales na Northern Ireland kwa sasa imeahirishwa. Katika taarifa ya pamoja iliyotolewa na chama cha soka cha FA, ligi kuu ya EFL imeeleza kwamba wanahakikisha kwamba wanatafuta njia bora ya kuendelea na msimu wa 2019-2020 na kumaliza michezo yote ya ndani na Ulaya mapema itakavyowezekana hali itakapokuwa ni njema kabisa. Wiki iliyopita makamu wa rais wa West Ham Karren Brady alitoa ushauri kwamba msimu huu inabidi ubatilishwe na kusimamishwa kabisa, lakini makamu mwenyekiti wa FA Greg Clark alitoa maoni yake akisema kwamba inaonekana itakuwa ni jambo ambalo haliwezekani kutekelezwa. Ni hayo tu katika michezo ya duniani leo siku hii ya Ijumaa. Endelea kwa makini kwa kuambukiza ama kutoambukizwa virusi vya korona, na shukran kwa kuwa nasi, na sisi bado tunaendelea kukabiliana na hali hii na kuhakikisha kwamba hatuambukizi wala kuambukizwa na tunafanya kazi majumbani. Mimi ni Idi Ligongo kutoka katika michezo ya duniani leo.
Agizo: epuka kuliko na watu wengi, nawa mikono, dumisha usafi. Naitwa Kenneth Bwire, hadi wakati mwingine na kutakia usiku mwema, usiku mtulivu.